Hivi zinakuja ndege ambazo ni digital, unaona kila kitu kiko ni umeme tu, yani tunaongelea, yani hakuna kitu ambacho kinaenda kinachofanyika mechanical zaidi kama ni umeme, yani kila kitu ni umeme, kila kitu ni kupress tu ili usikie. Kwa hiyo inakuwa ina waya nyingi, ina vitu vingi vimejicollide pamoja. Kwa hiyo lazima usome kila siku, kwa sababu kila siku wana update ndege tofauti tofauti. Lakini katika field ya ndege ambapo nitawaambia wasichana hata Watanzania wenzangu, field ya ndege imegawanyika kwenye vipengele vingi, sio tu urubani. Maanake watu wengi wanaona rubani kwamba lazima mimi niruke na ndege. Hapana, yaani yuko rubani, rubani sio mmoja, yuko captain na kuna first officer ambao wanasaidiana wote kuruka ndege. Pia kuna cabin crew, wale wadada ambao wanasaidia watu kwenye matatizo mbalimbali na kukusavia chai ndani ya ndege, kukuhudumia ndani ya ndege. Lakini katika yote kuna ground staff pia, na wenyewe wanafanyaga kwamba kuangalia wewe mwana abiria umeingiaje kwenye ndege yao vizuri, ambao ni ground staff ambao hao wameajiriwa labda na kampuni fulani ambayo wanakata ticket na kila kitu. Pia kuna flight dispatcher, kuna marshallers wanaoita ndege. Nakumbuka wakati ule na mimi nilivyokuwa engineer, kwa kuna dada mmoja hivi ni marshaller anaita ndege inavyokuja ili iingie kwenye gate yenyewe. Kwa hiyo yule dada alikuwa anaita ndege, mimi msichana mmoja naye alikuwa ni very young, kwa anaita pale. Kwa hiyo kuna vipengele, kuna wale ambao ni loaders, na wenyewe wanahudumia hiyo hiyo ndege. Kuna wale watu ambao ni cargo pia wanahudumia hiyo ndege. Kuna wale cleaners wanaosafisha ndani ya ndege pia na wenyewe wanahudumia ndege. Na kuna wale watu ambao wako kwenye tower wanaongea, wanaangalia ndege iko wapi ili wakuambie ndege ishuke ama ndege isishuke ili msije kucollide pamoja. Wanaokupa go ahead wanakupa hata na namba gani uweze kuruka kwenye barabara gani, wanakupa digital, wanakupa nini. Kuna vitu vingi pia. Kuna wale tunasema makampuni haya ya Puma pia wanajaza mafuta kwenye ndege na wao wenyewe wanahudumia ndege. Kwa hiyo na pia kuna wale kampuni ambayo inaleta chakula kwenye ndege, unaona. So ni kampuni nyingine ambayo na wenyewe wanahudumia ndege, wanaleta chakula. Ni kazi yao tu hiyo kampuni kwamba wanahudumia chakula kwenye ndege. Kwa hiyo ni kuna vipengele tofauti tofauti. Pia kuna wale ambaye anasukuma ndege, kazi yake ni nadhani ni loader ambaye ye kazi yake ni dereva ambaye ana push back the aircraft. Kwa hiyo kuna vipengele tofauti tofauti ambavyo kwenye ndege watu wanaweza kusema ni kwamba ni mtu mmoja. Pia ni kuna huyo engineer ambao ni sasa ni mhandisi wa ndege ambao ni sisi hapa, ambayo ndege itapokuwa chini tunasema ni ndege ya kwangu, ambayo wewe ndio kazi yako kubwa kuishughulikia ndege ikiharibika, ikipata tatizo lolote, ikiwa imekuja ina tatizo lolote, wewe ndio kazi yako kuangalia. Unaiangalia ndege yote ndio uifanyie kazi, either ni kwenye ndani ya ndege ama nje ya ndege. Unaiangalia ndio uweze kutia saini yako kwamba hii ndege iko vizuri, inaweza kuruka tena. Wewe ni mtu important sana, ni mtu ambaye ni mwangalifu, na ndio maana engineer anasoma miaka mingi na ana mambo mengi na ana vitu vikwazo vingi, kwa sababu yeye anajua vitu vingi kwenye ndege. Ni mtu ambaye anatakiwa ajue kila kitu kwenye ndege. Yeye ndege ikianguka, mtu wa kwanza kushikwa ni huyo engineer, kwamba wewe ndio uliotia saini kwamba ndege iruke na imebeba watu 500, imebeba watu 100. Wewe mtu mmoja umesaini kwa roho zote 100, umesaini kwa roho zote 500. Kwa hiyo wewe mtu mmoja ambaye lazima uijue hiyo kitu unachokifanyia kazi vizuri, ndo mtu very important. Na kila mtu ni important kwa sababu ndege ni scenario. Unajua kitu kikifanyika kwenye ndege ataanza kuulizwa huyu, ataulizwa yule. Lakini pia katika au maengineer, katika engineering imegawanyika. Kuna wale ambao wako kwenye take recording, kuna store, kuna vitu vingi ambavyo vimegawanyika katika engineering.
Planners wanao plan ndege itoke mahali fulani kwenda wapi, unaona. So ni vitu vingi, sections ziko nyingi, lakini tulivyokuwa tukiongezea jana kwamba hii EASA ni specific, ni leseni ya kimataifa. Lakini pia katika hii leseni ya kimataifa kuna leseni yetu, ndugu yangu, ya TCAA, Tanzania Civil Aviation Authority. Unapopata leseni ya ndani kama wewe Mtanzania, kuna zile ndege ambazo ni za kwetu zinakuwa ni 5H. Hizo ni ndege za Kitanzania, zimekuwa registered Tanzania, ambazo zipo kwenye anga la Kitanzania. Kwa hiyo unapozihudumia zile ndege, hauwezi kutumia leseni ya kimataifa usema unani, hapana. Unatakiwa uje kufanya conversion upate leseni ya Kitanzania ili uweze kuhudumia na kusaini hizo ndege za Kitanzania, na zenyewe zinakuwa zina category na kila kitu. Kwa hiyo hizo leseni ya Kitanzania pia nao ni mainjinia ambao wako very important, tunawasikiliza, tunawaangalia kwa karibu. Hata huyo injinia wa Kitanzania mfano akiwa na leseni ya Kitanzania akitaka kupata leseni ya EASA, tunaanza naye kufanya, lazima aanze kufanya hizo modules apate either B1 ama B2, anataka kitu gani anachokitaka, ndio tena afanye type course na hizo apate kwenye endorsement kwenye ile leseni yake.